Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, priority number one, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four pale kwa nafasi ya ajira, tunaweka bilioni 100 next year ya kutengeneza mipango na miradi itakayopatia hawa vijana nafasi ya ajira kwanza. Nyie mnanielewa? Jambo la pili, tunaweka hazina maalum, pesa ya kusaidia wafanyibiashara hawa wanaoitwa micro, small, medium enterprises. Na msichanganywe na Kiingereza. Ukisikia micro ni mama mboga, hakuna micro ingine. Micro ni huyu mtu ya bodaboda, micro ni huyo mtu wa kiosk. Hawa ndio kwanza tunaweka hazina maalum ya kuwapatia pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu saa hizi hawana logbook, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa, wanaenda kukopa kwa Shylock, wengine wanaenda kukopa Fuliza, wengi wameingizwa ndani ya CRB. Ama namna gani, watu wa Nyamira? Tunakubaliana? Ndio tunasema we must commit at least 50 billion shillings every year in a fund so that we can improve the status of our micro and small and medium enterprises. Nyinyi watu wa Nyamira mnakubaliana tutaenda barabara hiyo? Na tatu, tunasema tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo, tusaidie wakulima, tuhakikishe ya kwamba chai iko na bei ya sawasawa, tuhakikishe ya kwamba ile kahawa imeenda chini, tunaweka pesa tuanze kuuza kahawa tena. Tuhakikishe ya kwamba bei ya chakula, mkulima amepata bei ya sawasawa, lakini pia consumer amepata chakula kwa bei nafuu, and that requires government funding.